Naomba unilinde. Kwa sababu gani? Mirungi hapa kijijini ipo. Hawa viongozi wako wapi?
Mnaendelea kulima, si ndio?
Sasa kama ni mimi naomba.
Si mnajuana bwana. Kati ya tarafa ambayo inaongoza kwenye wilaya hii kwa kilimo cha mirungi ni tarafa ya Chome Suji. Yaani kwa kweli mmenitia aibu sana. Na Chome mnahusika sana. Mirungi ni madawa ya kulevya na yana athari nyingi sana kwa binadamu. Moja ya athari ambayo inatupata wananchi, mnakuwa makatili. Na ndio maana unakuta watu wa huku kitu kidogo tu tayari mmeshakatana mapanga. Ni athari ya kuathirika kwa haya madawa ya kulevya yanaitwa mirungi, kujichukulia sheria mkononi. Lakini haya madawa yanaathiri akili. Wewe unaweza ukajiona mzima lakini sio mzima. Kile kitu kinachokufanya wewe ndio ukamkate panga tayari umeshaathirika akili yako, na ndio maana unaenda kumkata binadamu mwenzako. Mnanielewa ndugu zanguni? Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mambo mengine, lakini anakerwa sana na kilimo cha mirungi Chome. Niwaombe sana, tulifanya operation na operation zitaendelea. Wenye viti wangu wa vijiji nimeambiwa nyinyi na nyinyi mnahusika, vijiji na vitongoji kwenye hiki kilimo. Yaani nyinyi mmeletwa kama walinzi wa amani, lakini nyinyi ndio waharibifu wa amani. Wananchi, naomba niwaambie, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunahitaji viongozi waadilifu. Tunahitaji viongozi ambao wanawatakia mema wananchi wao. Niwaombe sana viongozi ambao wote wanajihusisha na mirungi, achaneni nao. Tuna makada wazuri sana wa Chama cha Mapinduzi. Kiongozi unatakiwa uwe mfano. Yaani mwananchi akikuona ajisikie na yeye kuwa kiongozi kwa tabia zako. Lakini kama kiongozi wewe ndio unayesimamia masuala ya maendeleo, wewe ndio unayesimamia maadili, unalima mirungi, mwananchi atafanyeje? Na yeye analima, ukilima eka moja yeye analima tatu. Matokeo yake ndio haya. Jamani, mirungi ni madawa ya kulevya. Niwaombe na niwaagize, achaneni na kilimo cha mirungi. Tuliishasema mirungi iko mbadala yake, huku yanastawi mazao mengi sana ya biashara. Tulishasema mlime miparachichi badala ya mirungi. Tulisema, tulikuwa na slogan inasema ng'oa ng'oa mirungi panda miparachichi. Mimi nilifikiri wananchi wangu mngekuwa mnanisumbua kuhusiana na kupata mbegu za nini, miche ya miparachichi, lakini bado mmekaidi. Serikali imepiga marufuku mirungi. Kila mtu tuliagiza kwenye operation mwaka jana, kila anayelima mirungi aende akaikate kwa hiari yake. Tulitoa mwezi mmoja tukaongeza na mwingine, lakini naona wanachome hamjanielewa. Kwenye masuala ya kiusalama sina mchezo. Niwaombeni sana ndugu zanguni, mkitaka tuende vizuri na mimi, hebu achaneni na hii biashara ya mirungi. Tunakiharibu hiki kizazi. Mnanielewa ndugu zanguni? Mkiona serikali inakataa jambo, muitii serikali yenu, kuna madhara tayari.